Serikali hupoteza shilingi milioni 1 kila siku kupitia wizi wa maji jijini Nairobi. Katibu wa Wizara ya Maji Daktari Kiprono Rono amefichua haya alipoongoza operesheni ya kuwasaka wale wanaojihusisha na wizi wa maji katika eneo la Kiamaiko mtaani Huruma. Steve Shitera anatuarifu zaidi.
Maafisa kutoka Wizara ya Maji chini ya ulinzi mkali wa kitengo maalum cha ulinzi wa maji walitua mtaani Huruma na lengo moja tu, kusitisha wizi wa maji jijini Nairobi. Waziri katika wizara hiyo Daktari Paul Kiprono Rono hakuachwa nyuma katika operesheni hii.
Nairobi alone, every day we get close to 560,000 meter cube of water, but we are losing almost half because of illegal connection. And as Ministry of Water, we have launched this operation, and we want to make sure that all the illegal connection in Nairobi and the rest of the country are disconnected.
Vijana wanaoendesha biashara ya kuosha magari hapa walijipata pabaya baada ya maafisa kutoka Wizara ya Maji walipokatiza shughuli zao na kuchukua mitambo yao ya kusafisha magari. Kulingana na wahandisi wa maji, vituo vingi vya kuosha magari hapa vinapata maji kupitia njia ya mkato.
There are 44 renowned individuals, and some are already in court, going through the court process. And today we have arrested some, around five, around 100,000 customers have connected water illegally. So those are 100,000 customers we are trying to identify and ensure that we bring order.
Bomba hili la kusambaza maji mtaani Huruma lilikatwa, kumaanisha kwamba wakazi eneo hili watasalia bila maji nyumbani na katika biashara zao hadi pale kila mmoja atazingatia njia halali za kupata maji.
And the pipe was put by some individuals which the law enforcement agency has already arrested, and some are also being followed.
Operesheni hii inawadia mwezi mmoja tu baada ya Wizara ya Usalama kubuni kitengo maalum cha maafisa wa polisi wa kupambana na wizi wa maji nchini. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Kiamaiko, jijini Nairobi.